Ina Mambo TV, Dunia Ina Mambo TV na kuletea vitu moto moto, vitu hot cake, vitu kali. Like the video, share the video, subscribe the channel. Haya basi, kitu nakuletea ni vitu ambayo inajulikana kama sasa hivi. President wenu ambayo anajiita Bottom Up, anajiita Hustler Movement, anasema hivi, please pay Hustler Fund loan, Ruto plead with Kenyans. Ruto anasema Wakenya, tafadhali lipeni pesa ambayo uliokopa kwa hii fund inaita Hustler Fund. Watu walikopa pesa na hawataki kulipa, na vile ilifanywa hesabu, makaunti ambayo inasemekana walikopa hii pesa sana, wengi yao inapatikana Central Province, kama ni Kiambu, kama ni Kirinyaga, kama ni Nyandarua, kama ni wapi, hao Embu, Tharaka Nithi, hao ndio walikopa pesa nyingi na hao ndio wako na hiyo deni ya serikali. Enda waambie wakulipe hiyo pesa yako ya Ruto Fund au Ruto Fuliza, kwa sababu ulileta Hustler Fund, hakuna kitu nasaidia. Maskini napata 500, maskini napata 900, maskini napata 1000, ambayo huwezi anza nayo biashara yoyote. Biashara gani utaanza na 500? Ni biashara ya kuuza hewa au biashara ya kuuza pata potea? Kwa sababu hata kuisema 500 unaanza nayo biashara, utaanza biashara gani ya 500? Sema watermelon umeinunua na 250 au umeinunua na 300, hiyo watermelon kuja ukatekate. After kukatakata uzungushe hiyo watermelon, we mwenyewe unataka kula, we mwenyewe unataka faida, we mwenyewe unataka kulipa deni, we mwenyewe unataka kurudi kwa soko kesho. Hakuna kitu yoyote. Hii Hustler Fund wale unasaidia ni wale ambayo vile wana transfer pesa ndio wanapata pesa nyingi. Hii Hustler Fund rate unapewa kulingana vile unatumia pesa, unapewa rate kulingana vile unatoa pesa, unapewa rate kulingana vile una save pesa, unapewa rate kulingana vile unatumia M-Pesa yako, ndio rate inakuja. Kama M-Pesa yako unatumia rate kidogo, inakuja rate kidogo. Kama M-Pesa yako unatumia rate ya juu, inaletewa rate ya juu. So kama wewe ni mtu wa mdosi,